Humo. Hii ni Mitikasi Leo kutoka BBC, tutakayoangazia hivi punde uchumi wa Tanzania katika mwaka huu wa uchaguzi. Tukiangazia taarifa zingine ni kwamba ukanda wa Afrika Mashariki umetajwa kuwa miongoni mwa maeneo yanayokuwa kwa kasi zaidi Afrika. Na kwa wastani kwa ustawi wa 5% kwa mwaka kwa mujibu wa ripoti ya Benki ya Ustawi wa Afrika AfDB. Tanzania, Rwanda na Uhabeshi ni miongoni mwa mataifa yanayokuwa kwa kasi zaidi duniani. Yamo katika nafasi 10 bora duniani. Tanzania ilikuwa kwa asilimia 6.8 mwaka jana. Ripoti hiyo imetaja kuwa Tanzania imemakinika katika matumizi ya fedha za umma. Sasa sekta ya utalii, kilimo na viwanda ni miongoni mwa zitakazokuwa kwa angaa asilimia 6.4 mwakani licha ya uwepo wa kura za kiuchumi. Hata hivyo, kuna shauku kuhusu nafasi za ajira ikizingatiwa kuwa asilimia 40 ya pengo hilo inahitaji maarifa fulani yasiyokuwepo, huku kwingineko kuna pengo la asilimia 17 kwa ajira za umeneja. Na isitoshe ni kwamba ripoti hiyo yasema eti ni asilimia 30 tu ya makampuni ya Kitanzania inayotoa elimu ya kiufundi kwa waajiriwa wake ikilinganishwa na asilimia 50 ya makampuni kutoka Rwanda. Je, ni kupitia njia zipi ambazo biashara au wafanyabiashara wanaweza kujizuia dhidi ya athari za kura nchini Tanzania? Wataalamu wetu chini ya nembo ya Mia Bora wanatupa njuga zao, tuwasikize.
Tuna expect maisha yao yaendelee kama kawaida, hatu expect tuone visanga kama economy iweze kuumia Tanzania, lakini tunaombea kila laheri na watapokwenda kupiga kura, na kama Watanzania kawaida yao ni watu ambao wanapenda amani, so tunajua Watanzania watafanya jambo la muhimu, watapiga kura na maisha itaendelea kama kawaida.
Nashauri ufanye vitu hivi vitatu. Kwanza kabisa usiwe na ishara yoyote ya chama unachokipenda. Ni haki yako kuchagua chama au kutokuwa na chama, lakini usiwe unaweka bendera au labda hizi vipeperushi au kitu chochote kile ambacho kinaashiria kwamba wewe una support chama fulani, kwa sababu biashara ni sehemu ya wazi na watu wajisikie huru kuja kwenye biashara yako, kufanya biashara na wewe, isiingiliane na mambo ya siasa.
Kwa sasa naungana naye mwanahabari wa BBC David Nkya kutujuza mengi kuhusiana na hili. Nkya, karibu. Moja kwa moja, Benki ya Maendeleo imeweza kunakili kwamba uchumi wa Tanzania utaimarika. Labda ni kwa nini na sekta gani zitakazochochea kuimarika kwa uchumi?
Kubwa kabisa Linesi ni kwamba kama ambavyo inajulikana ni kwamba zaidi ya asilimia 6 ya ukuaji wa uchumi uliotokea kwa mwaka 2019 2020, na ukiangalia ni kwamba sehemu kubwa ambazo zinawekewa mikazo ni kwenye ukusanyaji wa kodi ambapo zaidi ya makadirio ya bilioni 15 kwa mfano kwa mwaka uliopita alikusanywa. Hii ni kwenye upande wa kodi. Kwa hiyo utakuta kuna vyanzo vingi kabisa vya mapato ambavyo vinaongezwa ikiwemo kodi, lakini pia katika masuala kama utalii unakuta kuna maboresho makubwa, lakini pia kuna vyanzo ama uminywaji wa sehemu mbalimbali zile ambazo zilikuwa zikileta mipenyo katika wizi wa fedha ama mali za umma ambazo tokea kuingia kwa Rais Magufuli vitu kama hivi vimekuwa vikipungua. Kwa hivyo unakuta kwamba vitu kama hivi kwa pamoja vinafanya uchumi unakuwa.
Nkya, Benki ya Maendeleo bado inasisitiza kwamba licha ya kwamba uchumi utaimarika, Tanzania bado inanakili asilimia kubwa ya upungufu wa kazi. Labda hili linatokana na nini haswa?
Licha ya kwamba kumekuwa na ukuaji huu kama ulivyosema, lakini swala ambalo linaonekana hapa ni kwamba huenda ni nafasi mpya za ajira hazijakuwa zikitengenezwa vile ambavyo inapaswa, kwa sababu unakuta yes, barabara zinatengenezwa sana, miundombinu inakuwa kama nilivyosema, lakini pia viwanda vinakuwa ni vingi, lakini unakuta ajira mpya zinakuwa hazitengenezwi sana. Lakini kwa kama wiki mbili zilizopita tatu, tumeona Rais wa Tanzania Magufuli akijaribu kuleta ajira mpya, kwa mfano kama kwa jeshi. Wiki iliyopita pia alikuwa akiongeza ajira mpya zaidi ya 1000 katika nafasi za uuguzi na madaktari. Na kwa hiyo nafikiri ni jambo ambalo linakwenda kwa muda baada ya muda, na pengine tukaona swala hili likipungua, kwa sababu ikumbuke kwamba Tanzania ina zaidi ya watu milioni 60 na vijana wanaohitimu kila mwaka ni wengi. Kwa hivyo sio tatizo ambalo linakumba Tanzania peke yake.
Shukran sana Nkya.
Utafiti mpya unaonyesha kwamba mwaka jana intaneti ilifungwa kimakusudi kwa zaidi ya mara 200 katika nchi 33 tofauti na waathiriwa mamilioni ya watu kote duniani. Sasa India ndio nchi inayoshuhudia zaidi kufungwa kwa intaneti, huku serikali ikidai kwamba hatua hiyo inalenga kuzuia kuenea kwa habari gushi. Lakini wanaharakati wanaamini kuwa kufungwa kwa intaneti imekuwa njia kuu kwa serikali kufanya ukandamizaji.
Data inaonyesha kwamba mwaka uliopita mawasiliano ya intaneti yamefungwa wakati yakifanyika kwa zaidi ya maandamano 60 na pia kila unapofanyika uchaguzi. Je, ni jinsi gani serikali hufunga mawasiliano ya mtandao wa intaneti? Serikali inapotoa amri, wanaotoa huduma za mawasiliano ya intaneti huambiwa wafunge kabisa mitandao yote ya kijamii kama vile WhatsApp, Twitter na Telegram pia. Mwaka uliopita nchi ya Chad huko Afrika ya Kati ndiyo iliyoweka rekodi ya kufungiwa mawasiliano ya intanet kwa muda mrefu zaidi baada ya rais wa nchi hiyo kutoa amri ya kufungwa kwa mawasiliano kwa zaidi ya miezi 15. Hali huwa ngumu zaidi pale serikali zinapokaba kabisa mawasiliano. Hivyo huwa vigumu watu kusambaziana video na mawasiliano ya moja kwa moja. Mwezi Mei mwaka uliopita, rais wa Tajikistan alikiri kabisa kudhibiti majukwaa yote ya Google, pia Facebook, Twitter na Instagram, akisema kuwa hutumiwa katika harakati za kigaidi. Kwa vyovyote vile, hakuna nchi iliyohimili kufungiwa zaidi kwa mawasiliano ya internet kama India. Mwaka jana Wahindi wamefungiwa mawasiliano ya aina hii mara 100. Eneo lililoathirika zaidi ni jimbo la Kashmir linalodhibitiwa na India, ambako huduma za mawasiliano ya internet zilisimamishwa kwa zaidi ya miezi 6. Wakashmiri wanasema ilikuwa pigo kubwa sana. Wakati mataifa mengi yakizidi kuamrisha kufungwa kwa mawasiliano ya internet, huduma ambayo imebadilisha kabisa njia ya mawasiliano inaelekea huduma hii inayotufanya kuwa karibu zaidi sasa iko hatarini. Suluma Kasim, BBC.